Heshima kwa mpendwa wetu ndugu Gilbert Mvungi. Ni huzuni kubwa isiyoweza kuelezeka, lakini heshima kubwa akaweze kumsamehe na yale mazuri yakamsaidie kumfikisha katika utukufu wa Mwenyezi Mungu.
Tunahuzunika sana, tunawapeni pole sana. Vile vile jeshi la polisi tunapenda kuwaambia wananchi wote, msipende kujichukulia sheria mkononi. Kama mtu unaona na tatizo lolote, jaribu kutoa taarifa ili tufate sheria. Kwa kitendo mlichokifanya kwa hao wahalifu waliomfanyia tukio hilo linasikitisha sana. Manake Mwenyezi Mungu ametupa uhai ili tuishi mpaka pale Mwenyezi Mungu anapopenda kutuchukua. Lakini kwa kitendo kile walichofanya, kitendo ni cha huzuni sana, kinasikitisha sana. Maana tumepewa ili tuweze kuishi duniani miaka mingi, lakini mtu kwa nia, yani kwa ye mwenyewe tu kutoka moyoni mwake anaamua kutenda kitendo ambacho sio kizuri. Unaamua kujichukulia sheria mkononi ambaye haitakiwi. Yani wananchi, naombeni mtupe msaada ili tuendelee kuwatafuta na tuwapate wale wote wenye uhalifu wanaojichukulia sheria mkononi na kumzuru tu mtu bila kuwa na sababu ya aina yoyote. Ni kwa ajili tu ya mwenyewe kuona kwamba nimpoteze huyu kwa ridhaa yake mwenyewe, ambapo hata hajafanya kosa lolote la aina yoyote. Kwa kweli upande wa jeshi la polisi tunayakataa haya matendo yote wanayefanya uhalifu wa namna hiyo. Matukio kama haya yanajitokeza sana mkoa wa Katavi. Hii yote kama mchungaji alivyosema, hao wote wanaofanya vitendo hivi hawamwogopi Mwenyezi Mungu na hawasali au hawaendi msikitini au sehemu yoyote. Hao wote wanafanya vitendo bila vya kumwogopa Mwenyezi Mungu.
Ni tukio ambalo kwa uchunguzi wa awali inaonyesha kabisa kwamba ni tukio ambalo lilipangwa kufanyika la kutoa uhai wa ndugu yetu Mvungi. Kama tunavyofahamu kwa mujibu wa vitabu vya Mwenyezi Mungu, amesema hapa baba mchungaji, lakini pia kama tunavyofahamu kwa mujibu wa sheria za nchi yetu ya Tanzania, haipo sababu yoyote ambayo itahalalisha binadamu kutoa uhai wa binadamu mwenzake, isipokuwa kwa vyombo maalum ambavyo vimepewa mamlaka hayo kwa mujibu wa sheria. Kwa maana hiyo, tukio hili lililotokea halikubaliki, halipokeleki na ni tukio baya kabisa ambalo limewahi kutupata katika mkoa wetu wa Katavi. Hatuwezi kukubali mambo kama haya yakawa yanafanyika katika mkoa wetu wa Katavi. Na kwa maana hiyo niwahakikishie wote waombolezaji wenzangu wote kwamba vyombo vyetu vya dola havitalala usingizi mpaka pale wote waliohusika na kifo hiki watakapopatikana na kuweza kuchukuliwa hatua kali za kisheria kwa mujibu wa sheria zetu za nchi. Nataka niwaase wananchi wa mkoa wa Katavi kwamba basi linapotokea jambo lolote kama lipo la kutokuelewana au kwa sababu yoyote ile la ugomvi, vyombo vya utatuzi na uamuzi vipo vya kutosha kwenye ngazi zote, vitumike kufanya utatuzi na kutafuta ufumbuzi na sio kujichukulia sheria mkononi ya kutoa uhai au kuleta madhara kwa binadamu mwingine. Msiba huu umetugusa sana kama serikali, kwa sababu ni gharama kubwa sana kupoteza kijana kama huyu, askari kama huyu, mpiganaji kama huyu. Ni gharama kubwa sana. Hatuzungumzii gharama za kifedha, lakini tunazungumzia gharama zile ambazo huwezi hata ukatafuta thamani yake ukaweza kuipata. Gharama ya kupoteza mpiganaji ni gharama kubwa sana kwa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Lakini pamoja na hayo, tukirudi kwenye ubinadamu, gharama ya kupoteza uhai wa binadamu kwa makusudi sio kitu kinachoweza kuvumiliwa, sio kitu kinachokubalika, na wala sio utaratibu uliowekwa kwa mujibu wa sheria ama kanuni ama taratibu nyingine yoyote.
Nataka niwahakikishie familia pamoja na waombolezaji na wote walioguswa na tukio hili kwamba hatutalala usingizi kama kamati ya usalama ya mkoa mpaka tutakapowapata wale wote waliohusika kwa namna moja ama nyingine kufanya tukio hili. Tayari tuna watuhumiwa wawili ambao wanashikiliwa, lakini tunafahamu kwamba wapo wengine ambao bado tunaendelea kuwatafuta. Na nataka niwahakikishie serikali ina mkono mrefu, ina macho marefu na ina masikio mengi. Nataka kuwahakikishia kwamba tutawapata, tutawakamata na watachukuliwa hatua. Hakuna pa kujificha kwa yoyote yule ambaye kwa namna moja ama nyingine ametenda kosa hili la kutoa uhai wa ndugu yetu huyu Mvungi. Niwaombe sana tuendelee kuwa watulivu wakati serikali ikiwa inaendelea kushughulikia jambo hili. Nimtake kamanda wa polisi wa mkoa kuhakikisha kwamba wote wanasakwa kikamilifu na kwa haraka na waweze kupatikana na kuweza kufikishwa kwenye vyombo vya sheria na waweze kuchukuliwa hatua kwa mujibu wa sheria zetu za Tanzania.
Na elimu ya sekondari katika shule ya sekondari Baptist mkoani Dar es Salaam na akamaliza mwaka 2009. Mwaka 2010 marehemu alijiunga na chuo kinachoitwa Mtakatifu Joseph Dareda akisoma stashahada.
Tunatumia maandiko vibaya. Wako watu ambao kwa nia ovu na kutokumpenda Mungu wanachukua hatua za kukatili kuondoa uhai wa watu wengine. Jambo hili si la Mungu na wala mbele za Mungu halikubaliki, kwa sababu Mungu hakutuumba ili tuwe na uwezo wa kutoa uhai wa watu wengine. Mtu mmoja akaniambia, tunaishi sasa katika dunia iliyojaa watu wenye viburi. Pale Edeni, anguko la mwanadamu lilitokea na mwanadamu akachukua kitu kinachoitwa dhambi ya asili. Lakini dhambi inakujaje? Inakuja pale ambako watu wanaanza kulikosa neno la Mungu.